Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Arimosika la mandresai, arabasika la badresai, apewe sifa Mwokozi. Nashukuru sana kwa sababu ya wakati mwingine tunazidi kuendelea na mahubiri yetu, tunazidi kujifunza utakatifu na kujiandaa. Mbona nijifunze utakatifu wa Bwana? Ni kwa sababu Bwana Mungu ni mtakatifu, nami kuishi pamoja naye katika ufalme wa Sayuni lazima niwe mtakatifu. Utakatifu wa Mungu huja kwa neno la Mungu. Utakapoyatii neno la Mungu, maandiko yanasema kwenye Matendo ya Mitume ya kwamba yeye huwapa Roho Mtakatifu wale wanaomtii, wanaolitii neno lake. Kwa hiyo ukilitii neno la Mungu, Mungu atakupa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni hilo neno, lakini utakapoliishi na kulishika likawa ndio linaloongoza hatua za njia zako, utaona Mungu akifurahia na wewe, kisha atakupa zawadi. Petro anasema tubuni dhambi mkabatizwe kwa jina la Yeshua wa Nazareti, kisha mtapewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Haleluya, kai masi. Haleluya. Kwa hiyo hiyo zawadi inakuja kwa wale wanaolitii neno. Ndiyo maana nilichukua hatua ya kuwafundisheni neno, ili ya kwamba wale watakaolitii, kondoo wa zizi langu watatii maneno yangu. Maana Biblia ipo wazi na inasisitiza sana kuhusu neno takatifu. Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye alisikiaye neno langu na kuliamini haingii hukumuni, bali amepita toka mautini mpaka uzima wa milele. Yaani yeye ayaaminie maneno ya mwana wa Adamu ndio anakula chakula cha uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele ndio huu, nasi tunaendelea na uzima wetu wa milele kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia penyewe. Maandiko yanazungumza na nita sideline mambo machache kabisa. Kwa hiyo Bwana, mstari wa kwanza, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo amesikia kwamba Yeshua anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yeshua mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Haleluya. Hapa kuna ubatizo mara mbili. Kuna ubatizo ambao wanafunzi wake walibatiza watu kwa maji mengi, kuonyesha kwamba wao na Yohana Mbatizaji wametoka kwenye ufalme mmoja, na pia kuonyesha kwamba anaukubali ule ubatizo na kazi ya Yohana Mbatizaji. Yaani aliimalizishia, na yeye mwenyewe anasema bali Yeshua mwenyewe hakubatiza, maana maandiko yapo wazi. Maandiko anasema anafanya wanafunzi wengi na kuwabatiza, lakini yeye mwenyewe hakubatiza. Maana yeye anabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, yani kwa neno, yani akawafundisha neno. Anafanya wanafunzi wengi. Nimetaka tushughulike na hapo pa wanafunzi wengi. Haleluya. Unakuwaje mwanafunzi? Mwanafunzi ni mtu ambaye ameokoka. Mwanafunzi ni mtu ambaye anajifunza kutoka kwa Bwana Yeshua Mungu aliye hai. Ndo maana ya mwanafunzi. Na maandiko yanasema Bwana alipofahamu kwamba Yeshua, kwa kuwa Bwana alifahamu, Mafarisayo walifahamu kwamba Bwana Yeshua wa Nazareth anafanya wanafunzi wengi sana kuliko Yohana Mbatizaji. Yaani ina maana ya kwamba alikuwa ameleta kitu kinaitwa revival katika taifa la Israeli. Kwa hiyo mahali ambapo kuna uokovu, kuna mfano wa uokovu, uokovu unapokuja halisi unavutia watu wengi. Kristo lazima alete kitu kinaitwa revival. Revival hii ni ya kuwafanya wanadamu waziache dhambi na kuwa watakatifu. Na hii revival inafanywa kwa kufundishwa kwa neno la kweli. Haleluya. Kumbuka neno ambalo mwana wa Adamu alikuwa akifundisha lilikuwa limekataliwa sana na wana wa Israeli, lilikataliwa sana na Mafarisayo. Ndio maana Biblia nzima inaonekana ni kupingana tu, ni ubishi uliojaa. Haleluya. Maana hawa wanaambiwa ukweli na nuru iwatiao ukweli, lakini wanaikataa nuru. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Yohana 7:14 tuone mwanafunzi ni nani. Haleluya. Anafanya wanafunzi wengi. Mahali kuliko na mwanafunzi kuna mwalimu. Ndio maana Mariamu Magdalena Alipogeuka akamwona Bwana Yeshua akiwa amefufuka, akasema Raboni, maana yake mwalimu wangu. Ndio maana walikuwa wanamuita Rabii. Rabii wenu ni mmoja, yani mwalimu wenu ni mmoja, nanyi ni wanafunzi. Wanafunzi pia wanaitwa ndugu. Ndio maana hata mitume waliitwa wanafunzi. Lakini nyakati hizi za mwisho watu wamejiweka kuwa na utukufu kwa wanadamu, yaani wanatafuta utukufu wao wenyewe kwa wenyewe, maana Mungu hayupo ndani yao. Ndio maana wanang'ang'ana kujiaminisha mbele ya wengine. Haleluya, selelei drekai. Yohana 7 mlango wa 7 mstari wa 14. Maandiko yanasema, hata ikawa katikati ya sikukuu, Yeshua alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu akisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yeshua akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake aliyenipeleka, atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yanatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Haleluya. Sikiliza, tuende tukitafsiri polepole. Maandiko anasema walakini mtu, sikiliza hapa, anasema hata ikawa katikati ya siku kuu Yeshua alikuwa ya kuingia hekaluni akafundisha. Yaani jambo kikubwa, hata mwana wa Adamu mambo makubwa, yaani miujiza hufata tu mafundisho, lakini jambo kubwa linalomuokoa mtu ni elimu takatifu, ni mafundisho ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana akakwea, inamaanisha akaingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu. Haleluya. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusomea? Haleluya. Ndio ambaye hakusomea. Wayahudi walitarajia Farisayo ni nani? Farisayo ni mtu ambaye ameenda kusomea theology. Farisayo ni mtu ambaye amesoma Torati ya Musa. Ndio maana Paulo alikuwa mmoja kati ya Farisayo, na Farisayo aliyegeuka akaingia katika neema ya Injili. Ndio maana akafundishwa na Roho Mtakatifu upya. Yaani akasahau ile Torati, akasahau vile vitu ambavyo alifundishwa Israeli, akaanza kufundishwa upya. Ndio maana anasema baada ya mimi kuokoka naliondoka nikaenda Arabuni. Kwenda Arabuni basi nikafundishwa. Wagalatia anasema nikafundishwa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akaanza kumfundisha Paulo injili mpya tofauti na ile ambayo ametumia miaka mingi kuisoma. Haleluya. Mose glory masi. Kwa hiyo nasema Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusomea? Kristo huja na elimu mpya. Hii elimu lengo lake ni kuwawezesha wanadamu kuabudu katika roho na kweli. Haleluya. Mtu akipenda, lakini anasema ukitaka sasa basi. Yeshua akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Kwa nini anasema ni yake aliyenipeleka? Aliyenipeleka ni nani? Ni Baba. Kwa hiyo kuna mtu atasema mimi namwamini Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, simwamini Kristo. Basi unafanya kazi bure, maana hata huyo Mungu humjui. Maana maneno ya Kristo ni maneno ya Baba. Maana Kristo alijuaje maandiko matakatifu kama sio Baba kutafsiri na akayaweka ndani yake, na pia Baba mwenyewe akakaa ndani yake. Haleluya, glory. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi ya Baba atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu, kwa Baba, au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Haleluya. Mtu akipenda kuyatenda ndiye atajua kwamba haya mafundisho yametoka kwa Mungu ama si kwa Mungu. Akipenda kuyatenda. Kuna wale wanaosikiliza injili sana pasipo kuiweka katika matendo. You are doing nothing. Unafanya kazi bure na hata huwezi kujua kama ni ya Mungu. Kupenda kuyatenda ni manake ni kwamba umefundishwa jinsi ya kuomba. Omba hivyo na unamuomba huyo Mungu wako ambaye umekuwa ukimtumainia tangu ukiwa mdogo, lakini umemtumainia kwenye njia ya dhambi na njia mbaya. Muombe tu huyo, lakini tumia mafundisho nayo kufundisha kumuomba, utaona Mungu akitokeza. Maana maneno nayo yanena siyo yangu, bali ni maneno ya Baba aliyeyaweka ndani yangu, kwenye njia ya kuona na njia ya kusikiliza.
Mwana wa Adamu anasema tunayanena tuliyoyaona, tunayashuhudia tuliyoyaona na kuyanena tuliyoyasikia. Haleluya. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi ya Baba, ndio maana maombi inasema, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Kama utimizi mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu sio kwamba uende kanisani. Mapenzi ya Mungu ni kwamba uishi maisha matakatifu, iwe nje ya kanisa, iwe kanisani. Mungu hajali kama mtu anaenda kanisani. Mungu anachojali ya kwamba maandiko matakatifu yamefuatwa. Nasema Bwana huwapa Roho Mtakatifu wale walitiio neno lake. Haleluya. Ukilitii neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakujaa. Roho Mtakatifu anakujaje? Yeye amwaminie, yeye aniaminie mimi, amwamini yeye aliyenipeleka. Haleluya. Yaani yeye anayemwamini mwana wa Adamu Bwana Yeshua, anamwamini Yeshua aketie ndani ya Bwana Yeshua. Haleluya, glory masi. Lakini ukikosa kusadiki mwana wa Adamu, huwezi kufika kwa Mungu. Maana ni wazi kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Hakuna ajaye kwa Baba. Inamaanisha hakuna anayeweza kufika kwa Mungu asipopitia katika daraja iliyowekwa katikati ya wanadamu na Mungu mkuu, naye ni mwana wa Adamu. Haleluya. Usidanganyike mwanadamu, yasikilize maneno ya Mungu katika mwili, nawe utamwona Mungu katika roho. Haleluya, glory masi. Lakini ukimdharau Mungu katika mwili, basi utadharau Mungu katika roho. Hufai Yerusalemu, bali utaingia katika ziwa la moto wa milele. Nasema yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu, ya kwamba Bwana, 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 Bwana alinionyesha, oh nini nini, Roho Mtakatifu amefunua, oh nini nini. Yaani watu wanaohubiri kwa nafsi zao wenyewe, maneno ambayo hayatoki kwa Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu hajamfunulia, anakuja Roho Mtakatifu amefunua. Yaani mambo ambayo wanatafuta utukufu kwa wanadamu. Injili ya kweli haina utukufu kwa wanadamu, maana wanadamu ni wanafiki. Ukiona mhubiri anang'ang'ana sana wenye dhambi waweze kumuelewa, wenye dhambi waweze kumtii, wenye dhambi waweze kumuelewa katika dhambi zao, hatoki kwa Mungu. Maana mtu wa Mungu haeleweki kwa wenye dhambi, mpaka wenye dhambi waamue kuyatenda yale ambayo anayahubiri. Utapata wenye dhambi wakianza kuokolewa ndio kumuelewa. Haleluya. Nasema ya kwamba Mungu huwa hatafuti utukufu kwa wanadamu. Mungu anatafuta kuwaokoa wanadamu. Ndio maana utukufu, kutafuta utukufu, naweza tafuta utukufu kutumia miujiza, kutumia maushuhuda ushuhuda, lakini utukufu Mungu hatafuti kwa wanadamu. Mungu anatenda yanayostahili. Haleluya. Mungu anatenda yaliyo kweli. Mungu anatenda yaliyo kweli. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa mtu wa Mungu lazima upende kutenda yaliyo kweli. Kweli ni nini? Maandiko yanasema Baba, na waijue kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hiyo kweli neno la Mungu. Mtu ambaye anaishi kweli atampendeza Mungu, atamuona Mungu. Mtu ambaye anaishi kweli, mtu ambaye anaishi maandiko matakatifu, uwe unaenda kanisani, uwe hauendi kanisani, uwe una mhubiri, uwe huna mhubiri, so long as unaishi kweli, utaurithi ufalme wa mbinguni. Uwe haujaanza kunena kwa lugha, hata ukifa sasa hivi hauneni kwa lugha, lakini umeishi kweli, utaingia Sayuni. Lakini sikiliza hapa, mtu hawezi akafariki kama bado yupo kwenye mchakato wa kuokolewa. Hapana, Mungu ni mlinzi, hukuzingira kwanza, kisha akaanza kutoa uchafu toka ndani yako. Tuende kwenye Yohana 8:31. Haleluya. Usifiwe msalaba, isifiwe kaburi ya Imanueli inayozidi yote. Yohana 8:31. Yohana 8, maandiko yanasema, basi Yeshua akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ninyi mkikaa katika neno langu, ribai sai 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 ti mola glory masi. Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Inamaanisha msipokaa katika neno la Mungu si wanafunzi wa Mungu. Mtu wa Mungu ni mwanafunzi wa Mungu. Mnaona Nikodemo. Nikodemo na Yusufu wa Arimathea ndio waliomzika Kristo, watu wawili. Lakini unaona Nikodemo katika Yohana 3 anajifunza kutoka kwa mwana wa Mungu. Anasema, Rabii, twajua ya kuwa Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu. Mungu hamtumanishi mtu miujiza, anamtumanishia mwalimu atakayemfundisha ukweli wa Mungu wote na atamweka katika mstari wa utakatifu. Naye Mungu sasa anaweza aka-access maisha yako, anaweza akakujilia maishani mwako baada ya kufundishwa. Mafundisho ya Mungu ni roho na ni uzima. Maandiko yanasema, amini amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Maneno ni nini? Ni Injili. Niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Uzima ni nini? Ni utakatifu. Adamu alipotenda dhambi ndiye akafukuzwa toka katika shamba la Edeni. Akaambiwa, sasa kwa kuwa umelila lile tunda utakufa. Inamaanisha kwa kuwa umetenda dhambi utakufa. Lakini kabla ya kulila lile tunda, Adamu alikuwa na uzima. Kwa hiyo uzima unatokana na utakatifu. Uwe mgonjwa wa magonjwa ya duniani, uwe mgonjwa wa rohoni, mgonjwa wa rohoni, kiziwi, kipofu, any weakness in the spirit or in the flesh, hiyo yote inapona kupitia wewe mwanadamu kuishi maisha matakatifu. Naliwaambia likarudia tena, magonjwa yote yanatokana na dhambi. Ukimwi unatokana na usherati. Stress inatokana na tamaa ya mali, kutumia muda mwingi unawaza na kuwazua. Ulcers inatokana hata na usherati, mambo mengi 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 mno, mambo ya ugomvi, kutokuwa mpole wa moyo inaleta magonjwa yanatokana na dhambi. Kwa wewe ukutaka watu wawe wazima kanisani mwako kama mhubiri, lazima uhakikishe hamna dhambi. Mungu atakuwa anawatembelea usiku na mchana, akiwaponya mioyo yao, akiponya miili yao. Paulo anasema, ninyi najua sasa mmeliamini neno la Mungu mkakuwa na uzima wa sasa na ule ujao. Mtu aliyeokoka anaanza kuwa na uzima wa sasa na ule ujao. Haleluya. Nasema mkikaa katika kulisikia neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika kulisikia na kulitenda, mtafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mnara usiotetemeshwa na chochote cha ulimwengu wa sasa, na hata chochote cha ulimwengu wa giza halikuwezi. Shetani, wachawi na kila kitu hakiwezi kwa maisha ya mteule. Sio kwa maisha waliobatizwa kwa maji mengi hawaurithi ule uzima. Kwa kuwa paka mashetani anabatizwa, ibilisi anabatizwa. Haujaona mapepo kwenye fomu ya binadamu? Wamejifanya wanadamu, wanaingia kwenye ubatizo ule ule ambao unaingia. Wengine ni wahubiri ambao ni malaika walioasi wamevaa mili. Haleluya, serebabasika. Amini amini nawaambieni, uzima wa milele umefika kwa wale ambao ni wanafunzi wema, ni wanafunzi watakaokubali kubatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu, kama yule mwanamke Msamaria. Kitabu cha mwisho kuhusu wanafunzi ni Yohana 14 Mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Maandiko anasema Yeshua akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba kupitia SDA, mtu haji kwa Baba kupitia dini ya Uislamu, mtu haji kwa Baba kupitia Ukatoliki, mtu haji kwa Baba kupitia Upentekoste wa kizamani zamani wa mizimu huo. Mtu haji kwa Baba kupitia nabii yeyote yule, anakuja kwa Baba kwa njia ya mimi. Mimi ni nani? Mimi ni yale mafundisho. Anasema mwili wangu haufai kitu, lakini maneno niwaambiayo. Yaani maneno, maneno tu, injili hiyo. Ndio maana akawatuma mitume akawaambia, nendeni kote ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Nendeni mkahubiri, maana injili inaokoa, miujiza inathibitisha. Lakini sasa watu wanalenga miujiza. Mungu atafutwi unavyomtafuta. Tafuta Mungu akuokoe. Hata ukiwa na ukimwi utapona. Maana kutafuta akuokoe ni nini? Sasa hivi Mungu hawezi kuja kwako. Sasa hivi Mungu hawezi kukujilia kwa sababu una dhambi. Akamwambia Musa, Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli wafue mavazi yao, kesho nitakutana na wao. Kwa nini hakuwaambia nenda kawaambie wajipange, kesho nitakutana na wao? Aliwaambia nenda kawaambie wafue mavazi. Kufua mavazi unafanya yawe meupe. Vazi lako ni mwili wako, ni roho yako. Kwa hiyo kwa Mungu kuja ndani ya maisha yako, takasa maisha yako, safisha maisha yako, toa dhambi kupitia neno takatifu. Neno takatifu ni nini? Neno takatifu ni injili inayokuambia dhambi zako na ikakuambia suluhisho la hizo dhambi. Lakini injili ambayo tubu dhambi, tubu dhambi, na haikuambii kwamba kutubu ni kufanya nini, haitoki kwa Mungu. Huyo mtu ana miemko, ni mtu ni mkurupukaji. Yaani anakemea kemea mambo ambayo haelewi. Ukikemea dhambi za mtu pasipo kumwambia la kufanya, unamfanya muovu sana. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, ole wenu Mafarisayo mnaozunguka baharini na nchi kavu, mkitafuta roho ya mtu mmoja, na mwishoni ninyi mfanya mbaya mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi yenu. Isirigo masika la maendresai. Yaani ina maana ya kwamba baada ya kuambiwa tubu, kweli ukaanza kung'ang'ana kutubu. Hujaambiwa hata kutubu ni kufanyaje? Umeambiwa tu kutubu kwamba ni kusema, e Bwana, e Bwana Yesu, naomba unisamehe. Nimeamua kuokoka, naleta maisha yangu kwako, naomba unitakase. Ndio hiyo kutubu. Kutubu ni kujifunza mema na mabaya, na unajitenga na mabaya. Utajitengaje? Kuna mabaya ya mwilini unayoyajua, kama kitu kama usherati, kitu kama masengenyo, kama nini. Hayo vitu unaweza kuacha mwenyewe, hauhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya, glory. Hauhitaji Roho Mtakatifu. Hauhitaji Roho Mtakatifu kuanza kuomba kila siku. Unaweza kuanza kuomba, unaweza kuacha vitu, masengenyo, matusi, hasira. Hiyo ni vitu ambavyo unaanza kuviacha mwenyewe. Haleluya. Kuna dhambi zilizo ndani ya uwezo wa mtu, unaacha mwenyewe. Kisha Roho Mtakatifu hukuja kureinforce, kuongeza nguvu za kujitenga na dhambi. Ndio maana anaitwa nguvu ya Roho Mtakatifu, yaani nguvu inayokupa utakatifu. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Tena nawageuka wale ambao niliwaambia lazima, ni lazima kila mtu anene, ni lazima. Lakini Roho Mtakatifu sio kunena tu kwa lugha. Roho Mtakatifu ni matendo.
Mungu sio mtu, Mungu ni matendo. Haleluya! Ndio maana Roho Mtakatifu alipoingia ndani ya watu katika taifa la Israeli, walianza kutenda matendo ya kiungu. Amen. Mose lelai drekai lali dresaya. Lakini ninyi mataifa ni ajabu, Mungu anapowaingia mnageuka wana wa jehanamu mara mbili kuliko mlivyokuwa wenye dhambi. Yaani ina maana kwamba wenye dhambi ni afadhali kuliko Wakristo. Maana Mkristo ni muovu, ni mtu ambaye hana uoga wa Mungu. Yaani kitu ambacho dunia ya sasa inakifanya ni ya kwamba inakutoa uoga wa Mungu. Heri mwenye dhambi anasema muogope Mungu jamani. Lakini Mkristo amuogopi. Mkristo ni vyepesi kuua kuliko mwenye dhambi. Ndio maana wachawi wamejaa kanisani, maana hapo ni mahali sehemu ya faraja, sehemu yenye roho mbaya. Mioyo ya wanadamu sasa imekunja ngumi, imejaa hasira na ghadhabu, hakuna msamaha kwa wenzao. Reba seka, namuomba Mungu sana, mwanangu usiingie jehanamu ya moto, kwa maana dunia iko mwishoni. Jehanamu imefika na pia mbingu imefika. Unapotangaziwa kuwa ufalme wa mbinguni umefika, tubuni. Ina maana usipotubu jehanamu pia imefika. Maandiko yanasema shetani angurumaye kama simba, akizunguka huku na huku akitafuta mtu hata mmoja ameze. Chunga sana ndani ya wokovu wako, shetani asije kumeza. Ni vigumu kutoka ndani ya tumbo lake. Ni kama Mungu akikumeza, ni vigumu kutoka ndani ya tumbo lake. Ndio maana akina nabii Yeremia wanalia, wanasema, Baba ulinilaghai, ulisema wewe utasema, lakini ni mimi ninayesema. Nisiposema neno lako mifupa yangu inawaka moto. Daudi wanalia, nikimbie wapi? Nikimbie roho yako? Nikienda kuzimu huko, nikipanda mbinguni umejaa, dunia umejaza, bahari zote ni wewe. Unaona akina Yona. Akina Yona mpaka wanaamua kujitupa baharini, heri nife nitoke mbele za uso wa Bwana. Kumbe Bwana yupo tena baharini. Horakana masika. Riba katarabasika. Glory pai God Masia. Haleluya, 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 haleluya Yeshua. Haleluya Bwana Yeshua. Kwa hiyo Yona anamkimbia Mungu, anampata Mungu yupo baharini. Hivyo ndo ukimezwa na Mungu unaingia mbinguni. Lakini wengine wenu, na kumezwa na Mungu ina maana gani? Tunajua kabla umeze kitu huwa unakifanyaje? Huwa unakiweka ndani ya kinywa, unakitafuna. Unakitafuna kabisa, ukisiagesiage. Ndo Mungu alivyo. Mtumishi anakuchukua, anakuingiza ndani ya mdomo wa Mungu. Ndio maana Mungu anapitia mdomo wa mhubiri kukufikia. Yaani namaanisha mahubiri. Mungu hakuji. Mungu anatokea hapa. Kisha mhubiri anakuchukua na kuweka ndani ya mdomo wa Mungu. Mungu anaanza kukutafuna. Hayo ndo majaribu. Hayana budi kuja, maana ni lazima upitie kinywani ili ufike tumboni. Haleluya. Kwa hiyo utasiagwa. Unapiga nduru lakini usitoke nje. Ukijaribu kutoka ulimi unakugeuza. Yaani ulimi unakugeuza. Si unaona? Kwa mfano, nitachukua andazi naweka kinywani. Nitaliweka likiwa full. Lakini baada ya kulisiaga na kuli roll vizuri, kuligeuza geuza, utaona limegeuka tofauti na jinsi ambavyo nililieka ndani. Ndio Mungu alivyo. Uokovu wa Mungu ni hivyo. Unavyoingia ndani ya uokovu sio utakavyokuwa. Ukiona ume maintain, ukiona umekaa tu jinsi ambavyo uliingia, bado una sura ile ya dhambi, bado iko ndani ya uokovu, hujaokoka. Ni kama ile andazi limewekwa na ikabaki, yani Mungu mfu, Mungu aliyekufa kitambo, fafe fifofu, Mungu mfu. Mungu wa ubatizo wa maji mengi ambao bado hata mapepo yanabatizwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu wa Utatu Mtakatifu ndo mfu.
Unamweka chakula ndani. Mbona mwanadamu anasema chakula changu ni roho zao watokao katika ulimwengu wa giza? Ndio chakula changu ni roho zao, roho zenu ndio chakula cha mwana wa Mungu. Alimaanisha nini? Chakula kutafuna. Unaweka andazi ndani ya Mungu aliyekufa, Mungu Yesu Kristo aliyekufa. Maana Yesu aliye hai huwa anaongea. Yesu aliye hai anaona matatizo ya watu. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo maandiko yakasema, naliona macho yake kama miale ya moto. Mbona miale ya moto? Ili akitazama aone dhambi zako ndani kabisa. Na pia miale ya moto kwa sababu akikutazama shida zako anaziona kabisa zote. Haleluya. Lakini huyu Yesu wenu amekufa. Yesu mwenye dhambi ni mfu, maana dhambi ni mauti. Kwa nini wenye dhambi wamesanywa jehanamu? Kwa nini mapepo yanaishi jehanamu? Hakuna mapepo mengine mbinguni. Ni kwa sababu pale ni sehemu ya dhambi, na hapo tunaita mauti ya pili. Kwa hiyo yeye atendaye dhambi amekufa katika roho. Licha anatembea, mkimuona yu mzima mwenye afya, ana shida. Ingia rohoni mwake, licha mnamuona na magari, ingia moyoni mwake, utaona anabubujikwa na machozi, anauliza yuko wapi Mungu huyu? Ndio maana kulikuwa mimi sistaajabu kwamba sio kwamba utajiri unamtenga mtu na Mungu, wala sio kwamba umaskini unamkaribisha mtu karibu na Mungu. Hapana, Mungu hana upendeleo. Injili ile ya mwana wa Adamu Yesu Kristo haikuangalia sura, haikuangalia rangi, ilikuwa pale pale tu. Mwanadamu ni mwanadamu, atakayetubu dhambi zake ataokoka, asiyetubu amekwisha kuhukumiwa. Kwanza mitume wanapotumwa wanaambiwa nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe ajitae ni kiumbe, maana kiumbe ametokana na muumbaji. Halelese kelemasika lairai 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 lairai. Haleluya, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa pekee. Haleluya. Kinywani mwa Mungu lazima Mungu awe ni yule Mungu wa kusaga. Wa kusaga inamaanisha ukiingia ndani ya wokovu, wokovu upige sana matendo yako. Matendo yako yawe ndio subject, yani kila injili, kila andiko, kila klipu inayotupwa inakugusa tu, inakugusa ndio unaokoka. Ukiona haikugusi, pengine ni mbishi, pengine huna imani. Sio kwamba unamwamini Yesu, umwamini, maana ungemwamini ungejua mahubiri inayohubiri. Lakini unampenda yule Yesu ambaye unaenda kulewa baa, kesho unakuja kushuhudia kwamba nalimuona Mungu jana, Mungu alinilinda na kunizingira. Yaani mlevi amesimama mbele ya madhabahu anajaribu kuwafundisha watu. What are you doing? Unafanya nini? Ndio maana utaona machaneli nyingi nyingi za YouTube, utaona mapromova manini zinasema, oh, nalikuwa mchawi. Sasa ulikuwa mchawi utusaidie nini? Nani alikuambia ukuwe mchawi? Nalikuwa mchawi nikaja nikaokoka, for what? Maushuhuda za kuzimu ndo hizo. Shetani alijua ya kwamba Mungu anaonyesha watu jehanamu ilivyo na mbingu ilivyo. Kwa hiyo watu wengi wataokoka kweli kweli. Lakini sasa akasema mimi nitaleta wachawi wangu watajifanya wameokoka. Hakuna mtu anaweza kushuhudia alikuwa mchawi akaokoka nikamwamini, wala tena aaminiki, wala Mungu hayupo pamoja naye. Maana tunajua mtu aliyekuwa mchawi na mtenda mabaya akiokoka huwa anachukia maisha yake ya zamani sana, na tena hataendelea kuyasema, atayachukia sana. Ndio maana Paulo anasema hapo nyuma nilikuwa mtesaji wa kanisa. Anasema tu mtesaji wa kanisa. Hatuambii niliokota mawe, nikampiga Stefano hapa akatokwa na damu, nikatoka nikaenda nikawashika nikawachinja, anasema nilikuwa mtesaji hapo zamani, lakini sasa nimeokoka, nilihurumiwa mimi nisiyefaa. Anajuta yale maisha. Lakini ninyi mnafurahia kueleza, oh, nalikuwa mchawi nikaweka ajali njiani. Ndio Tanzania, taifa ambalo limesombwa na wachawi, taifa ambalo limepotea zaidi mataifa yote. Ni sharti tutakusanyika mbele za Mungu aliye hai, lakini sio wote tutaingia mbinguni. Kutakwekwa na kubagua mbuzi na kondoo, kondoo huku, mbuzi huku, haijalishi rangi, kabila, bara, taifa, Hapo ni viumbe vyote, na injili imewafikia wote. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Utaiaminije injili? Ni kumwamini aliyepelekwa. Mungu alijua hawa wahubiri, mhubiri akikuja akwambie batizo kwa maji mengi, mimi naitwa Yusufu Abdalla, mimi ni Yusufu Abdalla kutoka Morogoro. Mimi okoka, naliokoka mwaka wa 83, nimemtumikia Mungu miaka 42. Kwa hiyo sasa nimetumwa kwako na Mungu apate kukufungua, apate kukuokoa, apate kukuhifadhi. Unapiga magoti mbele yake, anakuambia na kuongoza sala hii: Baba, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, unitakase, unitakase, unisamee, unisamee, leo hii, leo hii, nakukubali, nakukubali, uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi, na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Umeokoka mama, unapigiwa makelele, lakini baada ya hapo mimi naishuhudia mbingu na nchi hivi leo, utatupwa jehanamu ya moto. Haleluya! Mungu sio masiara. Mungu ana mfumo. Mungu ni Mungu mtu. Mungu ni Mungu kamili, amekamilika katika mifumo yake. Hatuhitaji wasomi na watafiti kumweleza Mungu alivyo. Hatuhitaji kwenda kwenye vyuo vya theology ili kuelewa Mungu alivyo. Mungu ni Roho. Roho Mtakatifu wafundisha walio wake, bali wasio wake hawafundishi. Reba seka labaidesa. Walio wa Mungu wanafundishwa. Ndio maana tunasema akawafanya wanafunzi wengi. Akasema ninyi mkiwa wanafunzi wangu, mkilishika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Lai rai lai rai masi. Lori pai God masi. Haleluya. Mna bahati sana, mmeikuta injili ya kweli, injili ya kondoo wa Bwana. Nao kondoo watairithi Sayuni ya Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Nitaendelea, lakini sasa nitachukua maneno muhimu kwa sababu ninatarajia uwe na Biblia yako. This is a clip. Hapa sio kwamba tunaenda na muda. Muda tumewaachia wenye dhambi ambao wanafanya haraka sana ili waende kuzitenda dhambi zao. Sisi nasema, Daudi anasema siku moja katika nyua za Bwana ni kama miaka 1000. Afadhali niwe bawabu nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Daudi anasema na alifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana, na alifurahi sana. Kondoo mahali patakatifu, nyumba ya Mungu wake ni mahali pa uhai, ni mahali pa kufanywa kiumbe kipya, ni mahali pa burudani na faraja kwa yeye aliye wa Mungu. Nyumbani mwa Bwana ni furaha kwake. Asiye wa Mungu mwenye dhambi akikaa pale ni kama mtu mchafu. Haleluya. Mtu kama vile hajaoga mwaka mmoja na anaenda kwenye mwangaza, miguu yake imeparara, imechakaa. Ukiona nywele ina mavumbi, mavazi yana mavumbi, hajaoga mwaka mmoja. Nuru ikimulika, ile taa ikimulika, utaona akiona aibu na kusonga gizani. Ndivyo ilivyo kwa wale ambao wanasema wameokoka, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Maana uokovu sio maneno, uokovu ni matendo yako. Je, unatenda kama Mungu alivyosema? Nani katika Biblia hii aliokoka akaishi unavyoishi hivyo? Hebu chagua hapa mtu yoyote, niangalilie mtu yoyote kwenye kitabu cha Agano Jipya, mtu yoyote ambao kweli alimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aliishi unavyoishi, alitenda usherati unavyotenda. Wote walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wote walinena kwa lugha. Nasema sio wote. Pale ndani ya jumba la Pentekoste kule Yerusalemu, wakati ambapo kulishuka na ghafla uvumi wa pepo, upepo wa ndimi za moto zikashuka zikawakalia, walikuwa watu zaidi ya 500 kuendelea, watu wengi sana, kwa sababu wale wa Galilaya waliomuona akipaa walikuja wakawakuta mitume wako ndani ya pale, wakaingia ndani ya jumba lile la Yerusalemu. Yaani mwana wa damu alikuwa na jumba kule Yerusalemu. Haleluya. Mwana wa damu alikuwa na nyumba kule Yerusalemu. Walioenda kujifungia ndani wakabaki wanaomba. Haleluya. Wale watu zaidi ya 500 walikuja wakaingia. Hujasoma maandiko?
Haleluya, sai lai tai. Basi pia nitaguza naenda nikichukua point muhimu muhimu, lakini wewe utapita pamoja, maana maelezo yangu pia naeleza tu kwa pamoja. Nimekueleza kuhusu wanafunzi, alafu nitakueleza na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Kisima cha Yakobo. Kwa hiyo hapo point kubwa pia ni kisima cha Yakobo. Alafu akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yeshua akamwambia, nipe maji ninywe. Akaja kuteka maji. Kwa hiyo kuna wale watu watasema ni kuchota maji. Lakini maji, kuna sasa maji, akaja kuteka maji na akaja mwanamke Msamaria. Haleluya. Wasamaria hawakutani na Wayahudi. Mwanamke Msamaria akasema, nipe maji ninywe. Sasa nilitaka hapa Bwana Yeshua akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yeshua akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Kwa hiyo hapa tunakutana na maji. Kuna maji ya kisima cha Yakobo na kuna maji yaliyo hai yaliyo na mwana wa Adamu. Kwa hiyo we have here two. Kuna maji ya kisima cha Yakobo na kuna maji yaliyo hai. Hatujui mahali yaliko. Tumeambiwa tu mwanadamu amesema ungeniomba ningekupa maji yaliyo hai. Kwa hiyo maji ya kisima cha Yakobo ni maji ya mwilini. Si unaona ni maji ya mwilini? Ni maji ya yule mwanamke Msamaria, maji ya mwilini. Lakini tunaona maji yaliyo hai hayaonekani. Ndio maana mwanamke anasema utachotea nini na huna hata cha kuchotea. Yaani mwanamke huyo haoni maji pale ambapo anaambiwa utapewa maji yaliyo hai, lakini hayaoni hayo maji. Yale anayoona ni ya mwilini tu. Haleluya. Sasa kuna injili ya mwilini na kuna injili ya rohoni. Injili ya rohoni haieleweki na akili ya mwilini. Injili ya mwilini unaelewa na akili ya shuleni. Injili ya mwilini ni injili inayohubiri vitu vinavyoonekana vya mwilini, kama kuwa tajiri, kuwa na pesa, kuwa na mchumba, kuwa na ndoa. Hiyo ni injili ya kisima cha Yakobo, injili ya mwilini. Kuja kuwa na magari, kuwa na nini, hiyo ni injili ya mwilini. Injili ya mwilini pia inatumia anointing oil. Injili ya mwilini inauza vitambaa, inauza mafuta ya upako, inauza maji ya baraka, inauza chumvi na misumari, inauza mauzi na vitu gani. Hiyo ni injili ya nini? Ya mwilini. Inalenga kumtapeli mtu, inalenga kuupa mwili nguvu kuliko kuipa roho nguvu. Kumbuka, matendo ya mwilini ni dhahiri, ni dhambi zote. Wagalatia 5:19 ni dhambi tu: usherati, uzinzi, uchafu, ukahaba, ukatili, uovu, tamaa mbaya, wivu, husda. Yote dhambi zote ni matendo ya mwili. Kwa hiyo ukiona ya kwamba injili inalenga matendo ya mwili, ndo hiyo. Kwa sababu anasema kwamba uje uwe tajiri ukiwa na pesa nyingi, wakati ni msherati, utatumia pesa zako kuwa msherati zaidi. Yaani reba si kalamaindresai. Yaani injili ya mwilini ina malengo tofauti na malengo ya roho. Maana anasema mwili upingana na roho, vinabishana. Kile ambacho utakipa nguvu sana kitashinda kingine. Ukisikiza injili ya mwilini utaona unabarikiwa mwili, lakini roho inakufa. Shetani anafanya hayo.
Lengo la shetani ni hilo, ya kwamba nendeni kamuhubiria habari ya kukuwa tajiri katika dhambi zake, kupanda cheo kazini, ili aweze kupanda cheo kazini. Lari masika, lari masai, lari rarai raisa, lari God, haleluya, masi glory. Ili atakapopanda katika uovu wake, naye shetani atampa kila anataka. Msidhani shetani ana mali. Maandiko yanasema kwamba shetani alimuonyesha mwana wa Adamu katika majaribu yale, alimuonyesha fahari yote ya dunia, akamwambia nitakupa viwe vyako, nimepewa hivi vyote, viko mikononi mwangu, ukinisujudu nitakupa, nami humpa kila nimtakaye. Nimepewa vyote, viko mikononi mwangu. Ina maana ukiwa na tamaa ya mali ambayo Biblia imekataa, huenda ukapata mali. Ina maana ukiwa unaenda kanisani kuombewa kuwa tajiri na kuwa na mali nyingi, utapata. Lakini mwisho wa yote roho yako itaenda jehanamu. Roho yako imekufa, haina msaada. Kwa kuwa Mungu ni roho. Mungu hajawahi mtembelea mwenye dhambi. Huwezi ukahisi mtembeo wa Mungu. Huyo ni Mungu pepo. Mungu pepo ndo anaingia kwenye wanawake wengi. Naona mitandaoni mwanamke ameruka, oh, rapa pa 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 pa, ana minywele amesuka, ana mapambo, unahubiri. Yaani Mungu aliyesema wanawake msijipambe kwa mapambo, ndo Mungu ambaye anahubiri akiwa amejipaka mapambo. Never. Mungu alisema msinyoe denge vichwa vyenu, wala msichonge pembe za ndevu zenu. Mungu ambaye amenyoa hairstyle. Mungu alisema tusinyoe. Alafu Mungu anayetuhubiria madhabahuni akisema makakakakakaka chanderere mandara amenyoa. Na mnadhani atakuwa Mungu wa mbinguni? Hawezi kabisa kuwa Mungu. Huyo ni pepo kanisani. Sharti maandiko yatimie. Paulo akasema Roho asema waziwazi kuhusu nyakati za mwisho, wengi watajitenga na imani, wakifata mafundisho ya mashetani, wakiwakataza watu wasile na kunywa, wasioe. Hao ni Katoliki. Wasile na kunywa ni SDA na makanisa mingi mingi tu. Alafu kuna makanisa mengine yanasema ni ya Kipentekoste, hapo rohoni sana, rohoni sana, yanawaambia watu kwamba vyakula fulani msile, kwamba shetani anatumia vyakula kemikali za kuua. Alafu kuna mhubiri mwingine akasema hiyo vyakula imetengenezwa na manephilism. Nephilism ni wale mapepo kwenye fomu ya binadamu. Alafu hayo mapepo yenyewe ni roho. Kwa hiyo ni viumbe vya rohoni, haviathiriki. Kwa hiyo wewe kitu ambacho unatakikana kukifanya sio kuanza kujitengatenga na vyakula, bali unachotakikana kukifanya ni kukipokea kila chakula kwa moyo wa shukrani. Period. Hiyo nguruwe, moyo wa shukrani. Kisha jambo la pili, unafaa uwe mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Ni mtu anayeishi Biblia, mtu ambaye ni haki. Haki ni nguvu zake. Yupo tayari kupoteza vyote, kujitenga na vyote, akabaki na Mungu wa mbingu na nchi peke yake. Huyo ndo mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu haoni fahari kwa mambo ya dunia. Mtu wa Mungu hana sura ya dunia. Haleluya. Mtu wa Mungu haoni fahari kwa mambo ya dunia. Mtu wa Mungu haoni fahari kwa vinavyoonekana. Paulo anasema kwa ajili ya Kristo nimevichukua vyote kuwa kama mavi. Yaani havina uzito kwa roho ya Paulo. Wewe vina uzito kwa sababu huna Mungu. Ni mtu duniani. Mtu wa dunia ni nani? Unadhani mtu wa dunia ni mlevi peke yake? Mtu wa dunia ni mtu ambaye ana dhambi ndani yake. Dunia ni dhambi. Dunia ni ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni mwanadamu. Dunia zinaonekana ni maisha ya dhambi.
Mungu hataki mjitenge, sijui muende msitu kama Shakahola, muende huko Shakahola mka. Mungu anataka ujitenge na dhambi peke yake. Utakimbia dhambi mpaka lini? Washa vita dhidi ya dhambi. Watu unakimbia dhambi, ukikimbia dhambi ifike wakati ambao unakoenda kuna dhambi, unakotoka kuna dhambi, utaanguka. Mtu wa Mungu ni mtu baki, ni mtu akimbii dhambi, anaishinda. Maandiko iko waziwazi, ikimbieni dhambi inayowazinga kwa wepesi. Yaani dhambi inayokushinda, au ni watu wanyonge wanyonge. Lakini maandiko yanasema ninyi hamjashindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Njia aliyoianzisha Bwana ni njia ya machozi, ni ya kujitenga. Huwezi enda kwenye madanguro na ukasema mimi nina Mungu na naishinda dhambi. No, hiyo ndio dhambi ya kuikimbia kwa wepesi. Usherati ulimwangusha Daudi, wewe ni bora kuliko Daudi. Yese kata dada tesika. Na Daudi alikuwa anatembea na Mungu kila sehemu. Zaburi za Daudi zimejaa utukufu wa Bwana. Dhambi ya usherati, na hiyo dhambi inashindwa aje kwa Biblia? Yusufu anaikimbia, Daudi anaanguka, Yusufu anaikimbia. Hiyo ndio kuikimbia. Lakini mambo mengine, you must be orderly. Haleluya. Mungu ni mwema. Leo nimegusia gusia tu maji, maji ya mwilini na maji ya rohoni. Kwa hiyo injili ambayo haikuhamishi toka kwenye mwili mpaka kwenye maisha ya rohoni. Rohoni ni nini? Rohoni ni maisha ya Biblia. Unaona hii Biblia hii imeongea ufanye nini, imeongea uache nini. Hapo ndio rohoni. Rohoni sio oh, si. Rohoni sio hiyo. Rohoni ni Biblia imesema acha nini, imesema fanya nini. Ukiishi Biblia ndo rohoni. Haleluya. Kama Mungu angetaka tungeishi basi huu ulimwengu wa roho, hatungekuwa na damu na nyama hivi. Acheni kukwepa maisha ya utakatifu kwa kusingizia mambo madogo madogo. Kama uelewi Biblia, shut up. Relax. Relax. Usiwe na maswali maswali ya kijinga. Relax. Think about the Lord. Ukimpenda Mungu utaelewa Biblia. Ukimpenda Mungu atakupenda na atang'ang'ana kukuokoa. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe ni muongo. Haleluya. Msidhihakiwe, Mungu adanganyiki. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu anawapenda, lakini sasa toeni tu uongo ndani yenu. Toeni tu mambo mengine ambayo mmehubiriwa ya ukora ukora, ya uongo uongo, ya watu wenye tamaa na vitu vingine. Toeni tu hiyo. Mungu anawapenda sana kuliko mnavyojua. Na najua Mungu ninyi, Mungu atakuwa nguvu zenu na ngome yenu wakati wa taabu. Mungu atawamiliki na Mungu atawasaidia. Haleluya. Mahubiri yamekamilika. Jina la Bwana libarikiwe na utukufu apewe Yeshua Bwana Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Asanteni sana.